Mwamuzi Kayoko, na sio mara moja, mara nyingi sana sisi mechi zetu wanatuharibia. Tukicheza na Yanga anatuharibia mechi nyingi sana.
Lakini huyo huyo mwamuzi mnamlaumu nyinyi, yeye ndo kawapa wachezaji wengi wa Yanga kadi za njano katika mechi hii ya leo.
Hiyo sio sababu, kutoa kadi ya njano sio sababu.
Ulitaka afanyaje?
Sio sababu, kwa sababu kama unaona mchezaji anafanyiwa faul zaidi kabisa na mtu ameumizwa, lakini wewe wala hujali. Kwa mfano Kibu amechezewa faul kwenye box kabisa ndani, lakini ametoa nje, ili mradi tu awanusuru Yanga, sio? Umeelewa? Na wanachotaka kukompiti na Simba, lakini kukompiti na Simba Yanga hawataweza.
Clatous
Na ndio maana umeona wamehangaika sana, wamekaa muda mrefu. Hata ukiangalia renki yao kimataifa inashuka kwa sababu mechi zao zote wamezoea mipango mipango, na mipango ndio inawasumbua.
Clatous Chota Chama, mwanzo mlikuwa mnasema ni mzee, lakini ameingia na faulo yake ndio imeweza kusababisha goli. Max pia Nzengeli ameweza kufunga.
Kwanza si hatujawahi kumuita mzee.
Unasemaje?
Waliokuwa wanamuita mzee hao wajinga ndio walikuwa wanamuita mzee. Si hatujawahi kumuita mzee, lakini wao ndio walikuwa wanamuita mzee, wao ndio walikuwa wanamuita kiguru. Hawa watu wana shida.
Wewe mzee wangu unakubali Chama bado ni fundi
Mimi nakubali Chama ni mchezaji mzuri, hata sisi hatujakataa hilo.
na bado unatamani arudi tena Simba.
Hawa tutamani kwa sababu kwanza kirusi yule hatumtamani hata kumsikia, aishie kule kule, tunajua alichokifanya, abaki kule kule, abaki kule.
Kwa nini? Mechi ya pili mfululizo unapoteza. Mechi dhidi ya Coastal Union umetoa sare, mechi hii na Yanga umefungwa. Mzee wangu, ubingwa kweli utauchukua msimu huu?
Mpira ndio ulivyo, mpira sio utabiri kashe haya. Yaani kufungwa mechi moja au kutoa draw sio ndio kwamba umekosa ubingwa, kwa sababu hata mwenyewe atapigwa.
Muona mwanzo mlisema mtashinda mechi ya leo, kwani mlikuwa haya?
Umeelewa? Hata wao hawakutegemea hilo. Umeona walikuwa wapole kabisa kwa nyonge, lakini kwa sababu waliingia na mipango yao, unaona bwana, wao bado matokeo.
Lakini mwanzo mzee wangu mliingia uwanjani mlikuwa mnatarajia mtashinda, kwani mlikuwa nyinyi mashehe haya?
Hakuna mtu hata mmoja ambaye anaingia kwenye vita akasema naenda kupigwa. Wewe ushamsikia Yupo anasema naenda kupigwa. Kwanza moja vinavyotesa sisi ni hivyo vyombo vyenu vya habari, vingine vya kunjunga njunga hivi. Eti wewe unasema Simba anajipanga, si hatujipangi.
Vinawatesa vipi?
Nyoka akizaliwa leo ana sumu.
Si kocha mwenyewe alisema bado wachezaji wake.
Tunasema hivi, nyoka akizaliwa leo ana sumu. Mnaosema ndio nyinyi. Kocha aliongea maneno, mimi kwanza sijamsikia binafsi.
Hujamsikia?
Nyinyi mipango yenu tuiona na redio zenu hizo za mazabe mazabe nyingine, tunapata shida na waandishi wa habari wa kuchonga.
Hujasikia kocha alisema utimamu wa Simba basi hivi kwa 60%.
Kwa wakati ule sio sasa.
Lakini alisema
Kwa wakati ule sio sasa, na mwenyewe unaona.
kwa kipindi kile Simba kweli wanajitafuta.
Kwa wakati sio inajitafuta, Simba haijitafuti. Simba iko fire muda wote, iko fire. Inajitafutaje? Mtoto nyoka nyoka tu.
Unahisi kukosekana kwa hili Kisibila Mpanzu ndio inaweza ikasababisha Simba mechi hizi za mwanzoni kufanya vibaya?
Hapana, sio kweli, sio kweli. Sio kweli. Matokeo hayo umeona mengi, yani kwa 100% yamesababishwa na refari. Na umeona kama kweli mnataka kusema hizi habari kwa ukweli kabisa, lazima mzikubali. Mipango hii imetengenezwa na marefa na sisi tunakubali, hakuna shida. Tumefungwa sawa, ndio mpira ulivyo.
Mwananchi
Zaidi kabisa na mtu ameumizwa, lakini wewe wala hujali. Kwa mfano Kibu amechezewa faulo kwenye box kabisa ndani, lakini ametoa nje, ili mradi tu awanusuru Yanga, sio? Umeelewa? Na wanachotaka kukompiti na Simba, lakini kukompiti na Simba Yanga hawataweza.
Clatous
Na ndio maana umeona wamehangaika sana, wamekaa muda mrefu. Hata ukiangalia renki yao kimataifa inashuka kwa sababu mechi zao zote wamezoea mipango mipango, na mipango ndio inawasumbua.
Clatous Chota Chama, mwanzo mlikuwa mnasema ni mzee, lakini ameingia na faulo yake ndio imeweza kusababisha goli. Max pia Nzengeli ameweza kufunga.
Kwanza si hatujawahi kumuita mzee.
Unasemaje?
Waliokuwa wanamuita mzee hao wajinga ndio walikuwa wanamuita mzee. Si hatujawahi kumuita mzee, lakini wao ndio walikuwa wanamuita mzee, wao ndio walikuwa wanamuita kiguru. Hawa watu wana shida.
Wewe mzee wangu unakubali Chama bado ni fundi
Mimi nakubali Chama ni mchezaji mzuri, hata sisi hatujakataa hilo.
na bado unatamani arudi tena Simba.
Hawa tutamani kwa sababu kwanza kirusi yule hatumtamani hata kumsikia, aishie kule kule, tunajua alichokifanya, abaki kule kule, abaki kule.
Kwa nini? Mechi ya pili mfululizo unapoteza. Mechi dhidi ya Coastal Union umetoa sare, mechi hii na Yanga umefungwa. Mzee wangu, ubingwa kweli utauchukua msimu huu?
Mpira ndio ulivyo, mpira sio utabiri kashe haya. Yaani kufungwa mechi moja au kutoa draw sio ndio kwamba umekosa ubingwa, kwa sababu hata mwenyewe atapigwa.
Muona mwanzo mlisema mtashinda mechi ya leo, kwani mlikuwa haya?
Umeelewa? Hata wao hawakutegemea hilo. Umeona walikuwa wapole kabisa kwa nyonge, lakini kwa sababu waliingia na mipango yao, unaona bwana, wao bado matokeo.
Lakini mwanzo mzee wangu mliingia uwanjani mlikuwa mnatarajia mtashinda, kwani mlikuwa nyinyi mashehe haya?
Hakuna mtu hata mmoja ambaye anaingia kwenye vita akasema naenda kupigwa. Wewe ushamsikia Yupo anasema naenda kupigwa. Kwanza moja vinavyotesa sisi ni hivyo vyombo vyenu vya habari, vingine vya kunjunga njunga hivi. Eti wewe unasema Simba anajipanga, si hatujipangi.
Vinawatesa vipi?
Nyoka akizaliwa leo ana sumu.
Si kocha mwenyewe alisema bado wachezaji wake.
Tunasema hivi, nyoka akizaliwa leo ana sumu. Mnaosema ndio nyinyi. Kocha hajaongea maneno, mimi kwanza sijamsikia binafsi.
Hujamsikia?
Nyinyi mipango yenu tuiona na redio zenu hizo za mazabe mazabe nyingine, tunapata shida na waandishi wa habari wa kutenga.
Hujasikia kocha alisema utimamu wa Simba basi hivi kwa 60%?
Kwa wakati ule sio sasa.
Lakini alisema
Kwa wakati ule sio sasa, na mwenyewe unaona.
kwa kipindi kile Simba kweli ilikuwa inajitafuta.
Kwa wakati sio inajitafuta, Simba haijitafuti. Simba iko fire muda wote, iko fire. Ila jitafutaje? Mtoto nyoka nyoka tu.
Unahisi kukosekana kwa hili Kisibila Mpanzu ndio inaweza ikasababisha Simba mechi hizi za mwanzoni kufanya vibaya?
Hapana, sio kweli, sio kweli. Sio kweli. Matokeo hayo umeona mengi, yani kwa 100% yamesababishwa na refari. Na umeona kama kweli mnataka kusema hizi habari kwa ukweli kabisa, lazima mzikubali. Mipango hii imetengenezwa na marefa na sisi tunakubali, hakuna shida. Tumefungwa sawa, ndio mpira ulivyo.
Mwananchi.